Karibu Shining Star Heavenly Embassy. Leo Mungu ametupa neema ya kujifunza, na leo tuna topic inasema mbinu 7 za kujua vipawa, wito, karama na kusudi la kiroho ambalo Mungu amekuwekea ndani yako. Mbinu hizi 7 zitakusaidia kuanza kujitafuta, kujijua, kujielewa, lakini pia kutembea katika kusudi la Mungu kuliko kutembea katika kusudi lako kama mwanadamu. Sasa baadhi ya watu wengi leo hawana matokeo makubwa na wanafanya vitu ambavyo vipo kinyume na mapenzi ya Mungu. Si kusema Mungu hasemi nao, ila kusikia, kuelewa, kufahamu na kutambua kile ambacho Mungu anasema ndo tatizo. Maandiko anasema Yeremia 1:5, kabla ya kukuumba na alikujua, na kabla ya kukutoa na alikutakasa, na nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Lakini pia tunaona Yeremia analalamika, anasema lakini Bwana mimi ni mtoto. Lakini Yesu akasemaje? Wewe usiseme mimi ni mtoto, mimi nitakuwa na kinywa chako na nitatia maneno kwenye kinywa chako na nitakuagiza kitu cha kufanya na mbele ya watu, na hao watu nitawatiisha chini yako. Ukizidi kusoma kile kitabu cha Yeremia 1 mstari wa 18 mpaka 19. Sasa hilo ni jambo la kuangalia. Lakini pia tunaona hakuna jambo Mungu atafanya bila kuwafunulia watumishi wake manabii. Kila mwanadamu kwa nafasi yake ni nabii wa maisha yake, kwa sababu kusudi lako Mungu anakujulisha. Matatizo yako yanayotokea Mungu anakujulisha. Kila njia unayotaka kuendea kwa ajili ya kukuonya au kukuongoza Mungu anakujulisha. Ila ni wachache wanaoelewa, wanaofahamu na kupokea na kuisikiliza sauti ya Mungu. Hapo ndipo tatizo linapotokea. Sasa ili uweze kujua karama, vipawa, wito, kusudi, kazi, ujuzi ambao Mungu ameweka ndani yako, zingatia kuona haya. Cha kwanza, neno, kiu ya neno na maombi. Unapoanza kuwa na kiu ya kumtafuta Mungu, jua unaelekea kwenye kujua kusudi la kuumbwa kwako. Cha pili ni ndoto na maono. Mungu anazungumza mara ya kwanza hata mara ya pili, japokuwa mtu hajali, katika ndoto na katika maono. Ukisoma kile kitabu cha Ayubu 33, ukiangalia ule mstari wa kuanzia 14 mpaka 16, lakini unaweza kwenda mpaka 30. Lakini pia tunaona Mungu anazungumza pia na manabii kupitia ndoto na maono. Ukisoma kile kitabu cha Hesabu 12:6 mpaka 8. Lakini pia tunaona Mungu anazungumza pia na wanadamu na kuwapa maelekezo kupitia ndoto na njozi. Soma Habakuku 2:2 mpaka 3. Lakini pia tunaona Yusufu anasaidia wale watu kujua kusudi lao, wale wafanyakazi wa Farao. Lakini pia tunaona Daniel anaeleza kile kinachoendelea na kile ambacho ni mpango wa Mungu kwenye maisha ya Nebukadreza. Kwa hiyo maisha yako unapojua na kuelewa na kufahamu ndoto, unaweza kushinda. Ndio maana tunaona kwenye kitabu cha Daniel 1 mstari wa 17 tunaona kwamba Mungu aliwapa elimu, ufahamu na maarifa vijana wanne ambao ni Shadrach, Meshach, Abednego na Daniel. Lakini Daniel yeye alikuwa na ujuzi na ufahamu kwenye ndoto na maono yote. Sasa unatakiwa umombe Mungu ili aruhusu Roho Mtakatifu, aruhusu malaika wa ndoto azidi kukufunulia na kukuongoza na kujua, kuelewa na kufahamu tafsiri za ndoto zako ili uweze kuendana na mapenzi ya Mungu kwenye maisha yako. Lakini kitu cha tatu ni confirmation, uthibitisho wa watu wengine. Kuna watu utashangaa, wewe si nabii, wanaanza kukuita nabii. Si mshauri, unashangaa wanakuja kutafuta ushauri kwako. Si mtu fulani, wanatafuta. Kwa hiyo unakuta kile ambacho unakuta watu wanakitafuta kwako, labda uwafundishe, uwaelekeze. Ina maana Mungu ameweka kile kipawa ndani yako na wenda ndo wito wako ambao ameweka. Kwa hiyo unapoutambua, ukaujua, ukauelewa, ukaufahamu, unaanza kuwa bora katika ile field ambayo Mungu ameiandaa kwenye maisha yako. Wengi leo ni watu ambao hawafiki mbali, hawafanyi mambo makubwa kwa sababu wanalazimisha kufanya vitu ambavyo Mungu hajawaitia. Angalia ni nini passion yako. Mungu anasema nini ndani yako, anakuonesha nini. Hata kama kinaweza kuonekana ni kitu kikubwa kigumu, lakini ukianza hata kidogo kidogo kwa kile Kitapata nuru usipokata tamaa. Lakini ukizidi kufanya kitu ambacho Mungu hajakipanga kwa ajili yako, unazidi kujichosha, kupoteza muda na majira yako. Kumbuka muda unakwenda. Sasa kadri unavyochelewa kuanza, ndivyo unachelewa kufika kwenye ile hatima kubwa. Kadri unavyowahi kuanza, hata kama upitie magumu, lakini safari yako itathibitika mapema. Kitu cha nne ni sauti ya Roho Mtakatifu na ufunuo. Ukisoma kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ile kuanzia sura ya 12 kuanzia mstari wa kwanza mpaka 28, tunaona Roho Mtakatifu anaweza kumpa mtu ufunuo na vipawa na karama. Lakini tunaona Yesu Kristo anatoa huduma, lakini kazi zote na maongozi yote unakuta Mungu anayafanya. Ina maana Mungu Baba, Mwana na Roho wanakuongoza katika kuyatimiza yale yote. Lakini tano ni hatia juu ya dhambi na kupenda utakatifu. Maandiko yanasema tafuta kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu. Lakini pia maandiko yanasema mkono wa Bwana haukupunguka ili ukuokoe, na sikio lake halikuziba ili lisikusikie, ila maovu yetu yametufarakana. Kwa hiyo tusipofarakana naye kupitia dhambi, Mungu anaweza kusema na sisi na kutuongoza. Na kama tunavyojua Mungu anatuwazia mema. Soma Yeremia 29:11 anakuambia, najua mawazo ninayowawazia nyinyi si mawazo ya mabaya, bali ni mawazo ya mema, kuwapa tumaini siku yenu ya mwisho. Kwa hiyo lazima tujue Mungu anatupenda, na Mungu yeye anakamilika na amekamilika, hana uhitaji wote, ila toaye dhabihu za kushukuru ndiye anayemtukuza Mungu. Lakini pia kwenye Isaya 66:2 anakuambia mimi Mungu nina kila kitu, lakini mtu huyu ndo nitakayemwangalia na kumsaidia, mnyonge anayetetemeka anaposikiliza sauti yangu, lakini pia aliye na moyo uliopondeka. Kwa hiyo ukitaka kutembea vizuri na Mungu ili kujua Mungu amefanya nini au ana mpango gani kwenye maisha yako, jitahidi kwa namna ya pekee na ya dhati kutembea katika utakatifu na kuichukia dhambi na kuiacha. Lakini sita, unaanza kufanya majaribio au udhihirisho wa kile ambacho Mungu ameweka ndani yako. Kumbuka, usipofanyia kazi kile Mungu alichowekea ndani yako, utazeeka bila. Wengi leo wapo makaburini, wamekufa na vipawa vyao. Wengi wangekuwa waimbaji wakubwa wa Injili, wengi wangekuwa wahubiri wakubwa, wengi wangekuwa wanasiasa wakubwa, wangekuwa wafanyabiashara wakubwa, wangekuwa labda ni matabibu wakubwa, wangekuwa ni walimu wakubwa, wangekuwa ni watu tofauti tofauti, labda watu watengeneza viwanda, watu wa teknolojia wakubwa. Lakini kwa sababu walishindwa kujaribu, au walipopata vita mwanzoni walikata tamaa, au walikuwa na maono na ndoto lakini wakashindwa kuanza hata kidogo, leo wamekuwa watu wadogo au wamekufa bila kutimiza kusudi lao. Kumbuka, ukiondoka hapa duniani bila kutimiza kusudi lako, una jambo kubwa la kujibu mbele za Mungu. Kumbuka Mungu alipomuumba mwanadamu akambarikia, akamwambia nendeni zaeni kaijaze dunia na kuitiisha. Soma kile kitabu cha Mwanzo 1:26 mpaka 28. Na si hilo tu, ina maana alitupa sura na mfano wake, alitupa nafsi yake kupitia Baba, akatupa roho yake kupitia Roho Mtakatifu, na akatupa mwili wake kupitia neno la Kristo, yani Yesu Kristo mwenyewe. Kwa hiyo tusikubali kuwa wanyonge, tuzidi kumtafuta aliye juu na kubadilisha mfumo wa maisha yetu kuendana na yeye, na kwa hakika tutafanya mambo makubwa hapa duniani. Lakini mwisho kabisa, namba 7, unatengwa na unaweza kushambuliwa, unaweza kupata hasara, unaweza kuchukiwa, na unashangaa vita inaongezeka kwenye maisha, na hiyo pia ni safari. Kumbuka wana wa Israeli walipokuwa Misri, kwa sababu kusudi la Mungu lilikuwa ni watoke utumwani wakamtumikia Mungu, walipata vita kubwa mpaka majira yalipofika ya miaka 430 wakaja wakachukuliwa na Musa. Lakini chukua mfano vita waliopitia jangwani miaka 40, bado vita ilikuwa kubwa kuja kufika kwenye hatima yao. Kwa vita inaweza kutoka kwa adui, inaweza kutoka kwa ndugu yako, inaweza kutoka kwa rafiki yako, inaweza kutoka ndani yako mwenyewe kujikuta unajipinga. Kwa vita inaweza kutoka ndani au nje. Kwa hiyo lazima uchunge mawazo yako, lakini pia uchunge ni watu gani unaweka kwenye maisha yako au vitu gani unajifunza au unavisikiliza. Naitwa Apostle Johannes John. Ningependa zingatia haya mambo, na kwa hakika utaanza kujua kusudi lako, Mungu anasema nini juu yako, na Kama hauelewi, huna ufahamu au haujatambua, unaweza kututafuta. Una ndoto, una maono, usiache kutuuliza, na Roho Mtakatifu ataniongoza, nitaweza kukufundisha jambo ambalo litabadili historia ya maisha yako. Kuna vitabu pia. Mungu ni mkuu na atakusaidia. Nawapenda. In Jesus name, shalom.